Ukifika kwenye soko la usajili, wachezaji wapo, wachezaji wapo, wako wachezaji ambao ni free agent, wako wachezaji ambao wana mikataba kwenye timu zao, unawakuta yani wapo. Wewe unachukua ripoti yako ya mwalimu, mwalimu anakwambia nataka nipate namba 6 wa kiwango hiki, umeelewa bwana? Unachukua ripoti yako, unaanza kuangalia soko lilivyo. Ukishaangalia soko, labda sokoni unamuona Bala Conte yuko pale. Ukicheki Bala Conte unaambiwa ulipe dola 500,000. Maana ana mkataba. Ulipe dola 500,000. Sio free agent. Ulipe dola 500,000 umchukue Bala Conte. Wewe kwa wakati huo, maana ndio wakati wa usajili, hauna fedha kwenye vyanzo vyako vya uchumi vya club. Hauna fedha kutosha kulipa dola 500,000. Kwa mfano nimemtoa Bala Conte amilikiwa na Waarabu huko Tunisia, sio Tunisia huko eh? Yes. Waarabu kwenye michezo ya hela sio michezo yao, hawana kusikilizia. Unamtaka wewe kibunda hapa. Sasa wewe unahitaji kupata namba 6 wa maana. Umeelewa ndugu yangu? Na malengo ya mwalimu anakuambia niletee namba 6 huyu kwa mfano, ili niweze kufikia malengo haya na haya na haya. Umefika sokoni namba 6 ana mkataba. Kuna timu inamshikilia huyo mchezaji. Wewe hauna hela. Kinachofuatia hapo ni nini? Unamkosa huyo mchezaji mzuri. Lakini sio kwamba utakosa namba 6 ili ufurahishe mashabiki na wanachama na hao makocha walipopendekeza, utakwenda kutafuta mchezaji sasa wa kuuza dola 10,000. Utamleta bana, nimesajili namba 6 hii hapa hii. Nimemkosa Bala Conte, nimechukua namba 6 hii hapa hii. Automatic pale umesajili mchezaji. Lakini kilichopungua ni quality. Sio kama mnaelewa vizuri.